Habari za wakati huu mtazamaji wa Zamaradi TV. Kipindi ni Mtaani na leo tuko maeneo ya Manzese. Hapo ulipo, kabla sijakwambia ambacho kimenileta Manzese, naanza kwa kukuuliza swali hapo ulipo. Ghafla macho yako yakapoteza uwezo wa kuona, ni nini ambacho kitafuata? Sasa kilichotokea ni kuna mama ambaye tumemfuata huko Manzese, yeye alikuwa anaendelea na shughuli zake kama kawaida, lakini ghafla macho yake yakapoteza uwezo wa kuona. Ilikuwaje mpaka yakatokea hayo yote? Ni yeye ndo anaweza kutuambia zaidi. Uko na mimi rafiki yako wa muda huu Sharifa Hamza, karibu. Habari mama,
Salama.
unafahamika kama mama nani?
Mimi nafahamika mama Sipendeki.
Mama Sipendeki. Mama, nilikuwa naomba utuambie ni nini kilichotokea mpaka matatizo ya macho yakaanza na kufikia kwenye hiyo hali ambayo uko nayo sasa hivi.
Hii hali ilitokea muda tuseme na sasa mpaka sasa hivi na miaka 3. Maana ilinitokea nimejua ugonjwa wa macho, nikaenda hospitali, nikatumia dawa za kawaida, lakini macho yakawa bado yananisumbua. Nikaona hali yangu inazidi kuwa mbaya. Nikatoka hapa nikaenda Kibaha kupima, wakasema hili tatizo mama tuliwezi. Nenda nani hapa CCBRT. Nikaenda CCBRT. CCBRT wakanipima wakasema hii kesi sisi hatuiwezi. Nenda Moshi. Wakanihamisha Moshi. Nikaenda Moshi kupata vipimo. Nikajibu lilotoka la Moshi, wamesema nifanyie operation haraka sana. Kwa macho yangu yameathirika vibaya mno. Hayana tena uwezo tena ya kuona kama mwanzo.
Tatizo kubwa ambalo madaktari walilikuta nalo walisema ni nini mpaka imesababisha hiyo hali?
Tatizo kubwa madaktari waliosema, wamesema haya macho yani yameathirika kiasi kikubwa sana. Nikasema tatizo ni nini mniambie. Akasema hivi tatizo lake, wanaongea Kiingereza sijaelewa ni nini. Wakasema lakini mama uwai haraka sana kufanyia operation Moshi, tumekugea nini hiyo? Karatasi ya kurudi huko inaitwaje? Niambie.
Wamekupa karatasi ya maelekezo ambayo unatakiwa urudi huku tena Dar es Salaam, si ndio?
Ya Moshi. Nimetolewa Dar es Salaam nimepelekwa Moshi, nikafanywa operation. Nilifika Moshi vipimo, wakaniambia hivi, vipimo vyako mama vinaonekana ufanyie operation. Nikamwambia sawa. Kwani hamna vidonge vya kunipa? Akasema hapana, macho yako yameathirika sana, hatuwezi kukupa si vidonge. Basi nikarudi, wakaniandikia tarehe ya kurudi tena Moshi. Niende nikafanyie operation. Sasa uwezo tena kurudi tena Moshi sina. Ndio maana nikaona sasa mambo yanazidi, yani siku zinavyozidi kwenda na mimi ugonjwa unazidi kuongezeka. Ndio nikaja kwa ndugu zangu hawa kwenye vyombo vya habari, wowote wanaosikia jambo langu, mwenzenu nateseka na haya macho, wote wanaosikia jambo langu naombeni mnisaidie Watanzania wenzangu.
Kwa hiyo mama, mpaka sasa hivi ni kwamba macho yako ni hayaoni kabisa,
Hayaoni kabisa. Ili moja nilimeenda huko sisi KCMC Moshi, nimefanywa moja tu, maanake niambiwa yote mawili nifanyiwe, lakini wakanipa muda wa kurudi tena kwa amu nyingine nikipona jicho lingine. Lakini hili moja nimefanyiwa, sioni uono wote, macho yangu bado hayaoni kabisa. Manake nikajua hili lingine likifanyiwa nitapata kuona, nalo sasa hivi halioni tena kama zamani. Na hili lingine wameniambia nikafanyiwe kwa mara pili, maumivu ndo makali sana, na uwezo tena kurudi tena Moshi sina. Maana mara ya kwanza nilipata msaada wa kurudi Moshi, wa kwenda Moshi. Huu mara pili ndo maana nikaona nije tena kuomba tena msaada kwa mara pili wa Tanzania wenzangu wowote walioguswa na mimi, nikafanyiwe operation jicho la pili. Jicho la kwanza nimeshafanyiwa, bado lingine moja.
ambalo jicho lenyewe moja uliofanyiwa operation bado uwezo wake wa kuona bado haujarudi.
Sana.
Na ulivyofika hapa Dar, je, haukuenda tena CCBRT ambayo ni hospitali ambayo inahusika na masuala ya macho kwa ajili kujua tatizo, kwa nini hili jicho ambalo tayari limeshafanyiwa operation halina uwezo bado wa kuona?
Nilienda tena CCBRT, wakaniambia hivi, hiyo kesi tumeshahamisha KCMC Moshi, inabidi urudi tena kule kule, kwa sababu vipimo kila kitu tulishakwambia uende KCMC Moshi na operation umefanywa Moshi, inabidi mama urudi tena Moshi kule kule.
Na mimi uwezo wa kurudi tena Moshi sina.
Gharama za matibabu ya kutoka wewe hapa kwenda Moshi ni kiasi gani, na ni nini sana ambacho kinatakiwa ili matibabu yako yatimie? Na umeambiwa ulitibu tatizo ndani ya muda gani, na sasa hivi ni muda gani ambao umekaa hujalitibia hili tatizo?
Hili tatizo nilitibu ulikuwa mwezi wa 5 nimeenda kufanyia operation jicho hili moja. Mpaka sasa hivi sijapata uono wowote wala unafuu.
Mwezi wa 5 mwaka jana, mwaka huu?
Mwaka huu mwezi wa 5. Sijapata unafuu wala sijaona uono wowote kusema kuna uono. Manake hali yangu inazidi kuwa mbaya tu siku hadi siku. Na hili jicho lingine la pili nimeambiwa nikafanyiwe, linazidi kuniuma sana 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 mpaka napoteza network. Kuna muda unaweza kuniuliza maswali sasa hivi na yasahau kwa maumivu ninayopata. Sasa Tanzania wenzangu wote mnaonisikia hapa mbele yangu, naombeni mnisaidie, mnirudishe tena Moshi kama mara kwanza mlivyonisaidia. Sina uwezo wa kujirudisha tena mimi mwenyewe Moshi. Sina kazi, sina biashara, sina mume wa kunisaidia, na watoto zangu wanasoma. Uwezo sina wa kujisaidia tena kurudi Moshi. Naombeni mnisaidie wote walioguswa na mimi.
Gharama za matibabu ni kiasi gani?
Gharama yangu mimi ya kufanyiwa operation ni milioni 1. Hiyo ya kufanyiwa tu milioni 1. Hapo bado nauli, na sitoweza kwenda peke yangu. Maana mara kwanza sijaenda peke yangu, nimeenda na mwanangu. Na safari tena sitoweza tena kwenda peke yangu kwa sababu sioni chochote. Inabidi niende na mwanangu, usafiri kwenda na kurudi, sehemu ya kulala sina, maana kule Moshi sina ndugu. Mara kwanza nililala tu guest, nilichukua guest siku ya kwanza, siku ya pili nikafikia hospitali. Sasa safari hii tena siwezi kujua sasa nitaenda vipi na mwanangu, maana sina uwezo wowote. Nauli ya kwenda na kurudi na mwanangu, pa kulala, chakula. Popote Watanzania wenzangu wote walioguswa na mimi, naombeni mnisaidie kama mara ya kwanza mlivyonisaidia, kwa sababu mara ya pili sasa inabidi nikafanyia operation jicho la pili tena, labda Mungu anaweza kunifungua.
Nataka utuambie kabla tatizo hili halijatokea ulikuwa unajishughulisha na kitu gani?
Nilikuwa nafanya kazi zangu, nachukua nguo Kariakoo vijola hivi napeleka mikoani. Peleka mikoani napata riziki, nawalisha wanangu, wanaenda shule. Ghafla tu macho yangu yakawa hayaoni, yani ghafla tu macho yakaondoa uono. Nikashangaa sana ni nini, ndio nikaanza kwenda huku hospitali hii, hospitali private. Naona hali yangu inazidi kuwa mbaya, ndio nikaenda CCBRT, CCBRT wakasema hii kesi hatuiwezi. Nikaenda Kibaha, Kibaha hii kesi hatuiwezi. Nikapewa karatasi nimeenda Moshi. Lakini nilivyoenda Moshi wakanipima vipimo, nikaonekana nifanywe operation haraka sana, manake macho yote yamekufa. Nikaambiwa kwanza nifanywe jicho moja. Nikatoka KCMC Moshi nikarudi Dar es Salaam kuja kujitafuta tena, nirudi tena kwa mara pili Moshi nikafanywa operation. Kweli nikajitafuta huku na huku, nikapata hela kwenda Moshi kufanywa operation. Nimefanywa operation jicho moja, hapa bado jicho moja nifanywe tena operation. Sasa uwezo wa kurudi tena Moshi nifanyiwe tena, sina uwezo huo, na hali yangu mbaya sana, naumia sana, macho yananiuma sana.
Sawa mama, na una watoto wangapi hapa nyumbani?
Na watoto wawili. Na watoto wawili wote wanasoma.
Wako wanasoma darasa la ngapi na la ngapi?
Mmoja yuko darasa 7 mwaka huu ndo anamaliza, mwingine yuko form 3. Hapa na mtoto wa ndugu yangu, wa dada yangu naishi naye kwa sababu wanangu wote wanaenda shule. Na huyu mtoto wa dada yangu nimemuomba kutoka nyumbani huko aje kunisaidia kutokana na hali yangu sijiwezi. Chooni ananipeleka, chakula ananipikia. Tuseme sina uwezo wa kujifanyia chochote zaidi ya huyu mtoto ndo ananisaidia mimi. Nimemuomba kutoka nyumbani aje kunisaidia mtoto wa dada yangu. Nashukuru sana, ananisaidia vizuri tu mtoto huyu. Japokuwa mimi nimeshakuwa mlemavu wa macho, lakini mwanangu ananisaidia, namshukuru kwa hilo. Watanzania wenzangu wote mnanisikia, naombeni mnisaidie ndugu zangu. Mnionee huruma, mimi naumia, macho sioni kabisa. Nilikuwa naona kama nyinyi, nilikuwa na makazi zangu kama nyinyi mnavyofanya. Sasa hivi sasa sina kazi yoyote, sina uwezo wa kutembea kokote. Uono sina, nitatembelea wapi?
Naombeni mnisaidie Watanzania wenzangu wote wanaoguswa na jambo langu.
Watoto hawa wawili ambao wapo sasa hivi, ni nani ambaye anasaidia mahitaji yao mpaka wao wanaenda shule?
Hakuna, wenyewe tu, mtu akitokea dada, kuna vyombo wanaosha wenyewe kwa watu, wanafanya kazi kwa watu, wakipewa 3,000 2,000, kwa sababu washanizoea mimi kuniona mimi mwenyewe hali yangu ilivyokuwa, watu wanasaidia watoto zangu tu hapa majirani. Na dada yangu tu ndo mtoto wangu huyu wa dada yangu, 5,000 10,000 hiyo siku anapata anatutumia, lakini naye maisha yake ni magumu tu, anajikaza tu, lakini ndo hivyo maisha yake ni magumu sana. Lakini watoto zangu wakirudi shuleni wanaenda kwa watu wanafanya vikazi. Siku ya Jumamosi mtu una nguo za kufua, wanaenda nafua, wanapata riziki, tunakula hivyo hivyo. Siku tumekosa haya, siku tumepata haya. Tunashukuru Mungu kwa lolote linalotukuta, kwa sababu hatuna uwezo tena kusema watoto zangu niwaambie acheni shule mkafanye kazi. Iko kitu nimekikataa katika nafsi yangu. Nimewambia someni hata kama shida zozote zinazowakuta, nyie pambaneni mpaka mmalize shule. Ndio hilo ndugu zangu, sina mengi.
Na watoto wao wana upande pia wa baba. Je, wanajua tatizo lako na ni msaada gani ambao wamekupa kukusaidia kuwalea hawa watoto?
Kwa sababu yule mwanaume nilizaa naye, dada yake walizaliwa wawili na dada yake. Dada yake amefariki, amebaki mume wangu. Mume wangu naye amekufia kwenye magodi huko. Alikuwa anafanya kazi kwenye migodi. Mpaka leo hii sijamuona tena. Yaani sijamuona, nilimpeleleza kipindi kile nilivyokuwa na uono wa macho yangu, sijapata tetesi kama yuko wapi mpaka leo hii.
Na ndugu sasa upande wa mume ambao hawa watoto wote baba yao si mmoja?
Baba yao mmoja.
Ndugu upande wa mume ambao ndo wanaweza kuwasaidia hawa watoto, je, wana taarifa yako ya hali ambayo uko nayo kwa sasa?
Wanajua, wanafahamu.
Wenyewe huwa wanatoa msaada gani ili kuwasaidia hawa watoto?
Hao wanasaidiaga tu labda madaftari tu yakiisha, uniform, lakini hamna msaada wote. Msaada wao ni wa kawaida sana.
Lakini tayari ulishawaambia.
Nimeshaambiwa na najua matatizo yangu ya macho haya, naumwa. Wanafahamu. Na wao wenyewe hali yao ndo kama hivyo, najua, yaani hali yao naijua mwenyewe, ndio maana hata kuwafuata naona haisaidii, sababu hali yao naijua kama ya kwangu. Nawafuata mara madaftari wanakupa, mara wanakuambia tukipata shemeji bwana tutakuletea. Sawa, siku zinazidi kwenda. Huwezi mtu kumforce kwa sababu hali yake unaijua mwenyewe.
Na kipindi ambacho unafanya biashara, siku biashara yako ilikuwa ikiwa nzuri kabisa, ulikuwa unafunga shilingi ngapi?
Nilikuwa nafunga mtaji wangu wa milioni 1.5. Mtaji wangu wa naenda mpaka tuseme nafunga mpaka milioni 2 kipindi hiko. Umeona? Naenda narudi milioni 2 napata. Msingi tupu milioni 1.5, faida 500,000. Hivyo. Nakaa siku 5, siku 6 nikirudi na faida yangu. Msingi unazidi kuongezeka tu, naongezea pale nachukua biashara. Ndio maisha yangu yalivyokuwepo. Nilikuwa sina shida mimi kusema shida hii watoto wangu wateseke, hapana.
Na Kariakoo labda kulikuwa kuna wafanyabiashara wenzio ambao wanakufahamu, ambao labda wanakusaidia chochote kwa sasa hivi?
Hapana, Kariakoo mimi nilikuwa naenda kuchukua tu biashara zangu tu. Nachukua tu vijora, nanunua kwa jumla 5,000 5,000, mimi naenda kuuza 7,000 vijijini.
Mtazamaji ambaye unajiunga sasa hivi, kipindi hewani ni Mtaani. Niko Manzese leo, niko kwa mama ambaye anayefahamika kama Mama Atupele au Mama Asipendeki. Huyu mama alikuwa ni mama ambaye anaendelea na shughuli zake za kibiashara kama kawaida, lakini ghafla tatizo la macho likamuingia na mpaka sasa hivi ambapo niko naye hapa, mama hana uwezo tena wa kuona, lakini yeye kama yeye alikuwa anaomba msaada kwa Mtanzania yoyote ambaye anaangalia sasa hivi Zamaradi TV aweze kumsaidia ili aweze kutibiwa, kwa sababu tatizo lake ameambiwa ni tatizo ambalo linaweza kutibika. Baada ya madaktari kumwambia kwamba inabidi afanyiwe operation wa haraka, akafanyiwa operation jicho moja, lakini kwa baada ya kurudi jicho lake nalo lingine na lile moja ambalo amefanyiwa yote yamepoteza uwezo wa kuona. Sasa yeye alikuwa anaomba msaada kwa sababu kaambiwa ni tatizo ambalo anatakiwa alitibie sana, na uwezo wa kutibia hili tatizo kwa sasa hivi yeye binafsi hana, kutokana na hali ya uchumi alokuwa nayo.
Maana aliambiwa niliokuwa nayo.
Ana watoto wawili ambao wote wanasoma, lakini ana mtoto wa dadake ambaye ametoka nyumbani kuja kumsaidia mamake mdogo kuendelea na shughuli za hapa nyumbani kutokana na hali ya mama alokuwa nayo. Msaada wako ni wa muhimu sana kwa chochote ambacho umejaliwa uweze kumsaidia mama huyu. Tuko naye hapa, atatuambia ni namba gani za simu ambazo mama Atupele hapa atatuambia kwa msaada. Je, ni namba gani ambayo inaweza ikatumwa hiyo pesa, tutajie na jina ambalo litatokea kwa mtu yoyote ambaye sasa hivi atatuma muamala wa kumwezesha huyu mama kuweza kwenda kufanyiwa operation Moshi. Lakini pia matibabu yana kosti milioni 1, lakini kuna hela ya usafiri ambapo hayuko peke yake, yuko pamoja na mwanae ama binti yake ambaye ndo anamsaidia. Gharama ya matibabu ni milioni 1. Hiyo ni gharama tu ambayo inahusiana na matibabu. Bado gharama ya usafiri ya yeye kutoka hapa, na asafiri peke yake, anasafiri na msaidizi ambaye ni mwanae, lakini pia pesa ambayo itawasaidia kujikimu akifika huko Moshi na matibabu yote ambayo yanaendelea. Sasa mama atatutajia namba ambayo inaweza ikaingia huo muamala kwa mtu yoyote ambaye anahitaji kumsaidia. Tuko na mwanaye ambaye anamsaidia hapa nyumbani, yeye ataweza kututajia namba ambazo unaweza ukatuma kiasi chochote ambacho umejaliwa ili kiweze kusaidia matibabu ya huko Moshi, milioni 1 ya matibabu pamoja na pesa ya kujikimu wakati wanaendelea na matibabu.
Kwa majina naitwa Erika Julius Mkope. Huyu ni mamangu mdogo, anaumwa. Mimi nimekuja kumsaidia tangu alivyofanyiwa operation ya jicho moja. Niko hapa namsaidia kutokana na watoto wake wako shuleni wanasoma. Mamangu huyu mdogo ana matatizo ya macho, haoni kabisa hapo alipo, lakini aliweza kupata msaada kufanyiwa operation ya jicho moja. Lakini yani niseme kwamba operation haikumsaidia kwa sababu hapa alipo haoni kabisa, hata jicho moja alifanya operation pia halioni. Kwa hiyo nilikuwa naomba Watanzania mtusaidie. Tunateseka sana kwa sababu hatuna mtu wa kutusaidia, tunajisaidia sisi wenyewe, na kuna wakati tunamwacha mwenyewe, tunatafuta vibarua tunafanya tupate kula. Kwa kuna wakati pia anajiumiza yeye mwenyewe, unakuta saa zingine kadondoka. Yani mazingira magumu sana tunayoyapitia. Kwa hiyo nilikuwa naomba mtusaidie ili aweze kupata kuona, ili aendelee na shughuli zake kama zamani. Kwa yote ambaye ataguswa na hiki ambacho sisi tunakipitia, namba za simu ni 0778 83 82 55. Narudia tena 0778 83 83 82 55. Naombeni mtusaidie jamani, tunapitia maisha magumu sana. Naombeni mtusaidie sana sana sana, tunawaomba Tanzania wenzetu.
Jina linatokea nani?
Jina ambalo litatoka Rukia Lawrence.
Mtaani leo tulikuwa Manzese ambapo tulikuwa na mama Atupele, mama ambaye alikuwa na uwezo wa kuona, lakini ghafla macho yake yamepoteza huo uwezo na anachokihitaji sana ni msaada. Kwa hiyo wewe kama umeguswa, ili uweze kumsaidia mama huyu atibiwe, gharama ya matibabu ni milioni 1. Kuna namba za simu ambazo zinapita hapo chini kwa yoyote ambaye utaguswa, tunaomba umchangie mama huyu aweze kupona. Hela yako hata kama ndogo, hata kama 1,000, 500, ni hela ambayo tukisema tuchange tutaweza kumsaidia huyu mama ili aweze kupona na uwezo wake urudi kuwa kama wa zamani, aweze kuendelea na majukumu yake kama mama, kwa sababu tayari ana watoto wawili ambao wanamtegemea. Ulikuwa nami Sharifa Hamza, rafiki yako muda huu, mpaka wakati mwingine, kwa heri.